Hatujengi shule kwa sababu ya kujifurahisha. Hatujengi kwamba tulijenga shule ile tuipeleke fulani sehemu fulani tumridhishe fulani. Hapana. Tunajenga shule ili watoto wetu wasisafiri umbali mrefu, wasafiri umbali mfupi ili wasome wamalize. Ndio lengo. Kwa sababu tukijenga tu shule bora tumejenga tu sehemu yoyote ile, watoto wasafiri umbali mrefu hawamalizi. Sasa tumejenga za nini sasa? Na lengo la Mheshimiwa Rais, watoto wote wa Kitanzania wanapoingia sekondari wapate ujuzi na wote wamalize na waondoke na ujuzi na umahiri wa kujiletea maendeleo wenyewe, kuwaletea wazazi wao maendeleo, jamii yao na kuletea taifa letu maendeleo. Ndio lengo la Mheshimiwa Rais. Kwa lazima watoto wetu wote wasome na wamalize na wapate ujuzi. Sasa naomba sana watendaji, wataalamu wangu na viongozi wenzangu wa kisiasa huko, Mheshimiwa diwani hapa mwenyeviti, naomba sana tunapojenga shule hizi, mpaka sasa hivi tumejenga shule 231 na tumeongeza shule 212 katika 1,000 tumemaliza, si bado? Na tunaendelea kuleta zingine tena. Mheshimiwa Rais ataleta tena mwaka huu zingine. Tunazipeleka wapi kuzijenga? Zingatieni mambo hayo makubwa mawili: watoto wetu wasisafiri umbali mrefu, watoto wetu kuondokane msongamano. Basi mengine msiangalie, kwa sababu lengo la miradi hii ya maendeleo ya kielimu ni kusaidia wananchi. Lengo ni kusaidia wananchi. Nyinyi msiangaliane ninyi kwa ninyi kwamba huyu jamaa ana sura ndefu sana tumnyime shule, huyu jamaa ni mrefu sana, huyu sijui ni mfupi. Nyinyi msiangaliane, nyinyi angalieni wananchi. Lengo la huduma ni wananchi. Wananchi wetu wasisafiri umbali mrefu. Watoto wasiposafiri umbali mrefu watamaliza shule, watapata ujuzi. Wakipata ujuzi watajiletea maendeleo yao na ya nchi. Hayo ndio muangalie. Ataendelea kuleta fedha, Mheshimiwa Rais ataendelea kuleta fedha. Na akileta fedha, haya ndiyo muyaangalie kwa nguvu zenu zote. Mimi hapa nimefika eneo hili, kwa kweli nawapongeza sana. Eneo hili safi kabisa. Na ili eneo mkilijenga shule hii ikakaa vizuri kabisa, ikapendeza vizuri kabisa, itabidi shule yetu ipanue iwe ya kidato cha tano. Ninafahamu shule hii imechelewa kukamilika tulivyotaka. Ninafahamu kwa sababu tulitaka tarehe mwezi huu uliopita iwe ilishakamilika. Lakini bahati mbaya haijafikia kule tulikotaka. Lakini mkuu wa shule unayesimamia shule hii pamoja na kamati zako zote hapa mlipofikia kwa sasa kwa kipindi hiki cha miezi 2, nawapongeza sana.
Ujenzi wa mradi huu umefikia asilimia 71 na mafundi wanaendelea na kazi ya ujenzi wa jiblo, kupiga plaster, brandering, kufunga gypsum board, kupiga koplo na kupachika fremu za milango pamoja na skrini. Kwa niaba ya bodi ya shule, kamati ya ujenzi, viongozi wa jumuiya nzima ya kata ya Mputa, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea fedha ambazo zinajenga miundombinu ya shule yetu. Pia tunatoa shukrani kwa wananchi na viongozi ambao tulikuwa nao bega kwa bega katika utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo mkuu wa wilaya Namtumbo, mkurugenzi mtendaji, wahandisi, maafisa elimu, maafisa mipango, afisa manunuzi, watendaji wa kata, maafisa elimu wa kata ambao walitusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.